Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu mwandishi hapa ni James Bwana, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Botswana na Falme ya Lesotho, na ninaiwakilisha pia Tanzania katika Secretariat ya SADC. Leo hii tumekutana hapa, nimeanzia airport asubuhi hii kwa ajili ya kuwaaga wachezaji wetu wa timu ya Young Africans ambao wanaondoka asubuhi hii, na nimewafikisha salama airport, na hivi sasa wanaendelea kukamilisha taratibu nyingine kabla ya kuingia kwenye ndege. Lakini kabla sijatoka na kuelekea kwenye majukumu yangu mengine, nikasema nikimbie mara moja nifike hapa hotelini kwenu mlipofikia, ili basi nami nitoe niwaage na washabiki wa soka, washabiki wa Yanga ambao mmesafiri zaidi ya kilomita 4000 kuja mpaka hapa Afrika Kusini kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yetu ya Yanga. Neno moja nalopenda kuambia, la kwanza, ninawatakia safari njema. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwarejesha salama nyumbani. Lakini neno la pili ni neno la shukurani. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu, kwa uzalendo wenu, kwa thamani yenu kwa Tanzania. Ninaamini miongoni mwenu wanaweza wakawemo pia washabiki wa timu nyingine, lakini kwa mapenzi makubwa na uzalendo kwa taifa, wote mliungana na mkaingia katika msafara huu na kusafiri kuja kuishangilia timu ya Yanga hapa Afrika Kusini. Kilichotokea jana mmekiona, goli letu mmeliona, na yale yaliyotokea baada ya goli lile mmeyaona pia. Nisingependa kuwa mchambuzi wa michezo, hilo ninawaachia wenye tasnia hiyo, wataweza kulielezea vizuri. Lakini itoshe tu kusema kwamba sisi kama washabiki wa soka, sisi kama Watanzania tulioshiriki katika mchezo ule, tuliburudika sana kwa mchezo mzuri ambao timu ya Yanga iliucheza. Jana asubuhi na jana jioni na leo asubuhi nimepokea pongezi nyingi sana kutoka kwa waheshimiwa mabalozi wa nchi nyingine ambao walifuatilia mchezo ule na walionieleza yanashabiana na hiki ambacho nimekisema kwamba waliburudika kwa mchezo mzuri ambao timu yetu imeucheza. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni ushindi tayari, tumeipeperusha vema bendera ya nchi yetu, na ndio maana kwa pamoja tunasema kwamba asanteni sana wachezaji, asanteni sana washabiki, na ninawatakia kila la heri nyinyi nyote ambao mmeshirikiana na ubalozi, mmeshirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba haya yanafanyika na tunajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kwa wale mnaoelekea nyumbani tunawatakia safari njema. Kwa wale ambao mpo hapa hapa Afrika Kusini na nchi za jirani, na nyinyi pia tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu mengine. Mchezo huu umekwisha, michezo hii haiishii katika mashindano haya peke yake. Bado timu zetu zina mashindano mengine mengi yanaendelea. Basi tuzidi kujiandaa kwa michezo mingine, na tuwatakie kila laheri wale wote wanaoandaa timu zetu, na tunaomba wakati mwingine basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie basi na sisi timu zetu ziweze kutoka kidedea. Basi mara baada ya kusema hayo, nizidi tena kuwatakia kila laheri na watakia safari njema ndugu waandishi wa habari ambao mmeambatana nasi tangu mwanzo mpaka sasa. Ninawashukuru pia wote kwa kuwa na support na timu yetu, kwa kuwa na support na michezo huu, na wote kwa kweli mmeweza kufikisha taarifa za kutosha kwa Watanzania wetu ambao walikuwa na kiu ya kuhabarishwa yaliyokuwa yanaendelea katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Asanteni sana na ninawatakia safari njema. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Balozi na waandishi wa habari, sisi tunashukuru sana kwa ujio wako na tumefarajika sana. Nafikiri kuanzia wenzetu viongozi wengine na timu, msafara mzima wa timu ambao kuja hapa walituambia kwamba walipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa serikali yetu ambayo Mheshimiwa Balozi ndio mwakilishi wa serikali. Kwa hiyo kwa niaba ya sisi mashabiki, watu wanaoishi hapa, wananchi na Watanzania wengine ambao walikuwa wanafuatilia safari yetu na mchezo wetu, tunashukuru sana kwa ushirikiano huu na muda wako ulioutumia kuacha shughuli zote kujua kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao ni wananchi wenzangu ambao wewe ni mwakilishi wetu hapa kuja kutupokea na kuja kutuaga. Sisi tunashukuru na tunakutakia pia kila laheri pia katika majukumu yako kwa ujenzi wa taifa letu la Tanzania.
Asante sana. Asante sana. Haya.